November 25th to 10th December is an international date set to mark 16 days of the fight against gender violence. The annual campaign was started by activists in the inaugural Women's Global Leadership Institute in 1991 and continues to be coordinated each year by the Center for Women's Global Leadership. The campaign is used as an organizing strategy by individuals and organizations around the world to call for prevention and elimination of violence against women and girls.
Katika wizara yetu tunaweka mikakati kuhakikisha kwamba tunahusisha vijana wa kike na kiume katika maendeleo ambayo tunatekeleza katika jamii. Kuna maendeleo mbalimbali, kwa mfano tuko na maendeleo ya kazi mtaani, Kenya Youth Employment Program. Hapo tunahusisha kina dada na kina ndugu ambao ni vijana katika hali zote.
Kakamega County, tumefanya statistics ya gender based violence na katika county mzima hizo cases mingi zimekuwa sub county ya Shinyalu, na ndiposa County Government of Kakamega ikafanya bidii kujenga GBV center pale Shinyalu, na tumepitisha kama cabinet kwamba tuwe na GBV centers kwa kila level 4 hospital ambayo ipo, na pia kuanza mchakato wa kuhamasisha wananchi kuhusu gender based violence.
As we join other nations to mark this special day, non-governmental organizations have been applauded for their effort in the fight against gender violence.
We realize that we have these girls in the villages, and these girls are doing nothing. Most of them after schools, since there is no structure that is put in place to absorb them after the schools, they now involve into other activities that destroy their life. Because of idleness at home, we have a lot of high pregnancy rate in our region. So we sat down and looked at how can we really reach to this girl.
Among these organizations is Women Pillar Alliance, WOPA. With its roots in Mumias, Kakamega County, under its director Violet Ombaka, WOPA has been in the limelight thanks to its action of humanity that has widely benefited the society.
Sisi kama shirika tuna advocacy issues on women, tuna menstrual hygiene for girls ambao tunapeana pads kwa girls, tuna mojawapo pia ni hii mentorship for girls. Kuna pia ile tukisema advocacy imeshika mambo mengi sana, vitu kama defilement, tunafuatilia cases kama hizo kusaidia. Tuna zile tunaimarisha zile tunasema, ama nitasema kwa kimombo, tuna ile project tunaita realization of social, economic and cultural rights of women and girls in Kakamega County. Pale ambapo unapata eneo letu kama Mumias West, utapata kulikuwa wakati kuna miwa na tuna mashamba ambayo unapata mara mingi kina mama wanafanya hizi kazi sana, wanazifanya, lakini matokeo yanapotokea ambayo ni pesa, hawana mchango wowote, hawana decision kwa hizi pesa, lakini tunawaleta wote on board na kuna ile inclusivity. Tukiwa na hizi meetings zetu tunaleta pia wanaume kwa meza, tunawaambia hivi, ukikaa mpange na mama, sio kwamba unakaliwa, ni kulinda jamii. Kesho kuna kizazi cha kesho, kuna kizazi chenu, kitaendelea vipi? Mkipanga hayo mambo pamoja, familia inaimarika na sio kukaliwa.
According to a study, the increase in cases of gender violence had been attributed to poverty and the inability to earn a living, especially after the nation was invaded by the novel coronavirus, which destabilized economic growth since many people lost their jobs. Therefore, there is need for relevant stakeholders to come up with ways of sensitizing women on the effects of acts of violence.
We have decided to come up with this tournament because we want to nurture talent, we want to mentor these young girls. One of our activity in Women Voice and Leadership Project, which we are funded by Uraia Trust, Is to nurture and mentor young girls, adolescent girls, so that they can make great decisions about themselves. And through this mentorship, we want to identify their talent, we want to support them. We have been supporting them, like providing for them sanitary pads. And we want to identify those from poor background, but they have talent and they have no one to hold their hands, to bring them together, someone who want to play and they don't have a way to find a team to play. So we are bringing them together, we are mentoring them. We want to refer them and to link them to different mentors so that they can be mentored.
Setting recreational activities such as football tournaments to create awareness that was recently launched by WOPA, for example, has been lauded as one of the remedies to curb gender violence where both genders benefit.
Kucheza mpira, it is like my passion, tena ni talent. Mimi napenda tu kuwatch ball, kucheza. Hasa kuja kucheza mpira huwa inani keep busy. Nakuja namalizia hapa time sasa nilikuwa narandaranda huku nje, nakuja najifunza hapa kitu.
Timu yangu imenisaidia. Ukikaa nyumbani ukumbuke kufanya vitu mbaya, kocha wetu anakuita, unakuja kwa uwanja badala ya kufikiria vitu mbaya, unacheza na wenzako, tunatembeanga mahali mbali, tunajuana, inatusaidia tu.
At waste time, as in most of the time imeni keep busy, as in imeni avoid ku join organization kama hizi za watu wenye wanatumia dawa za kulevya. Hii early pregnancy inazuia cause imetu keep busy most of the time.
Tulitarget wasichana kwa sababu eneo hili wavulana walikuwa angalau na mahali pa kuenda. Kila jioni wavulana walikuwa na train, lakini wasichana walikuwa tu wanabaki kwa madarasa wakisoma na hawakuwa na lolote la kufanya. Ndio tukaona kwamba tulete pia wasichana on board, kwa maana mtoto ni mtoto.
Its effort has positively transformed communities by addressing awareness through sensitization initiatives that has been able to bring forth and handle stigmatized cases.
Region, we have seen and heard a lot of defilement cases, but these cases go unseen. The case is there, but it disappears because people don't know where to start from because of the poverty the people are facing. You find that the cases are just settled through kangaroo, but we forget the wounds we are inflicting in this young soul. So we are trying to avoid that. We want to mentor them. We want to empower them with knowledge, with information. If such thing happens to them, what can they do? Where do they begin? Then maybe tomorrow we'll have great ladies with great future of no regrets.